Shughuli hapa amesemaje? Bosi hanuniwi, alafu hapa kuna 10. Mambo vipi?
Sawa, poa poa.
Uko vizuri?
Majambo yetu leo safi.
Nakuita nani?
Mimi naitwa Mpilimba.
Naona kuna Dickson Job, lakini hapa kuna bosi hanuniwi. Hii imekaaje?
Hapa Toto.
Toto.
Hapa Mayele. Leo hatari leo.
Kwa nini imeanza Job, bosi hanuniwi, Toto, Mayele? Kwa nini hao watatu?
Huyu mzee wa kazi, mzee wa kazi, Jobu mzee wa kazi.
Jobu za
Mwili mdogo akiwa na akili nyingi. Mzee wa kazi.
Toto,
Feitoto mzee wa mashuti. Mzee wa mashuti.
Mayele.
Hawakai leo. Yaani leo hawapiti leo. Fei anaweka, anampasha Mayele, anarusha tena goli, yani dakika 38 Fei anatia goli la kwanza. Dakika 38 goli la kwanza. Dakika 78 Mayele anawatia. Anatetema. Baadaye. Yaani ndio Yanga. Yanga imekuja. Yanga imekuja.
Yanga amekuja.
Yeah, Yanga imekuja upya. Leo lazima wakae. Si Waarabu hao. Leo lazima wakae. Tumekuja, tumetoka mbali sisi, tumetoka Songea. Tumekuja mpaka hapa.
Umetoka Songea.
Tumetoka Songea sisi.
Kwa nini kimekuvutia mpaka ukasema lazima ufike hapa kwa Mkapa leo?
Yanga tamu. Mimi niko Nsile lakini kwamba nije uwanjani. Yanga tamu, Yanga ndio kila kitu. Mimi nimetoka Songea, nimeingia jana usiku. Nimelala nje polini hapo hapo tu nimelala.
Umelalaje nje?
Yaani kwamba nimelala nje kwa furaha. Nimelala nje kwa furaha. Nimeandaa vitu vyangu, nimekuja leo uwanjani kuangalia Yanga, yani mpaka dakika 90 yani.
Ujumbe wako ni upi kwa timu yako ikiwa umelala nje ili kuja kushuhudia chama lako likicheza? Unawaambia nini wachezaji?
Wachezaji nawaambia kwamba sisi tuko nao yani pamoja. Wakaze roho. Na sisi tunakaza roho. Unaona wananchi wote tuko pamoja yani. Tunakaza buti, tunakaza kila kitu, tuko nao leo.
Sawa, kila la heri. Hebu huku kuna Aziz Ki. Wana Yanga hana shughuli ndogo. Frank Yanga akiwa na Jimmy Kindoki. Unaona hapo fataki la moshi wa kijani ikiashiria wana Yanga wanakwenda kumchinja mtu leo, ambapo umeona tumshuhudia kwa muda mrefu Maki pamoja Franki, lakini pia Jimmy Kindoki. Umeona hapo wanaendelea na shughuli yao ya kuweza fataki. Wananchi wameamka, wananchi wanakwambia wana jambo lao siku hii ya leo. Basi ni raha raha kama wenyewe ambavyo wanasema. Ni matawi mbalimbali ya Yanga akiwa na asili katika dimba la Benjamin Mkapa. Umeona hapo burudani zikiwa zinaendelea hapa. Nikisoma hapa naona tawi la Yanga wapi?
Tawi la Yanga Mzinga Kongowe.
Kongowe.
Ya.
Mzinga.
Mzinga Kongowe.
Tawi la Yanga kutoka Mzinga Kongowe. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko vizuri?
Fresh.
Bwana kutoka Kongowe mpaka hapa, imani yenu na timu yenu leo ikoje?
Unasema?
Leo mnakuja kushuhudia burudani namna gani hapa?
Leo tumekuja kushuhudia burudani ambayo ni bora, yenye viwango na ushindi mkubwa kuanzia goli 3 kwenda mbele. Makundi kama kada yetu lazima tuingie makundi. Yaani hapa ni mwendo wa michapo, leo ni ushindi mwemwele mwemwele.
Sawa, wana Yanga wanakuambia leo ni ushindi mwemwele mwemwele. Ndivyo ambavyo wana Yanga leo walivyoamua hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Shughuli imekuwa ni pevu kweli kweli. Shughuli wanakuambia ndani ntiti, nje ntiti. Ndicho kinachoendelea hapa. Matawi mbalimbali yanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hutakiwi kujiuliza sana. Shughuli ni moja tu siku hii ya leo, ni mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza, Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Na kama ambavyo mambo yanaonekana hapo, Wanayanga na wadau mbalimbali wakiendelea kujitokeza, kila mmoja aje kushuhudia mtanange huo. Watanzania leo wana furaha kweli kweli. Watanzania leo wameamka, wanayanga wameamua, wanasema wana jambo lao. Muonekano wa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, hali iko hivi, mambo yako mazuri kweli kweli. Lile ambalo walikusudia ndilo ambalo linaonekana hapa. Kilichobaki sasa ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwenda kuwaaminisha Watanzania, lakini pia mashabiki kwamba wao wanaweza na wamedhamiria kweli kweli kuweza kufika mbali katika michuano hii ya kimataifa, Ligi ya Mabingwa Afrika, Young African Sports Club dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Ndicho ambacho kinaendelea hapa, mambo yako hivyo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.